Ndoa ni ndoa bana, lakini ndoa zingine ni ndoano kabisa, kwa sababu ndoa ya Kawina pamoja na huyu beautiful wake mtoto fulani hivi modomodo, mtoto fulani hivi cheupe rangi ya mtume mashallah. Of course wivu unazidi kukomaa na kuwaka moto katika mtima wa Kawina. Lakini mbali na matukio yote ya nyuma ambayo amekwisha kuyafanya, liko tukio ambalo amelibamba katika CCTV kamera yake ambayo ni ya siri sana, ambayo hata mke wake hajui kama hiyo CCTV imetegeshwa na mume wake. Sasa ni tukio gani nitakwenda kukufahamisha hapa, lakini pia kubwa hasa ni kukumbushe tu mdau na shabiki wa tamthilia Dunia, tumia sekunde yako moja tu kubonyeza sasa neno subscribe, neno lilo pembeni hapo chini ya video hii, ili kujihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila episodi mpya pamoja na kila update zote hapa hapa Bongo Jojo. Lakini kubwa hasa ni kuhusiana na tabia mbaya ambazo anaziendekeza Kawina. Sijajua huenda kwangu zikawa tabia mbaya, lakini wewe kama shabiki una maoni yako pia. Je, kile ambacho anakifanya Kawina juu ya kumlinda na kumdhibiti mke wake asihusiane kabisa na wanaume wengine ni sahihi? Lakini pia je, mke wake anafeel vile ambavyo wanawake wengine wanafeel? Hii ni uongo, kwa sababu tumeonyeshwa katika episodi iliyopita kwamba mke wa Kawina amejaribu kufeel lile kumbato alilolipata kutoka kwa houseboy ama mlinzi huyu ambaye si mwingine bali ni Manyanya. Amekumbatwa kumbato mpakato. Kama tunavyokumbuka maneno ya Manyanya pamoja na Violet, walikuwa na maneno yao fulani hivyo wanatiatia udambu pamoja na chumvi nyingi ya kwamba hii ni busu mpapaso, busu msafirisho na kadhalika. Sasa hili kumbato lilokumbatwa da kudadeki limemfanya changanikiwe kabisa, na ndiyo maana sababu zimekuwa nyingi, alimradi tu atoke ndani ya geti kuja kumuona mlinzi wa getini. Japo Manyanya amekuja kumstukia na amekwisha kumpiga biti kadhaa kadhaa, lakini bado hatakoma kwa sababu tayari kuna kitu kimempandikiza ndani ya nafsi yake. Sasa mumewe alimkamata na akawa amemhoji ya kwamba ni kwa nini umeonana na mlinzi, lakini kubwa hasa mumewe anajua hii CCTV kamera ni kwa ajili ya kumsaidia matukio yote yale ambayo anakuwa hajafahamu wala hajawahi kumfahamisha mkewe kama ameiweka. Sasa tuambie, yepi na maoni yako juu ya ulinzi huu ambao bwana Kawina anaendelea kumsimamia nao mke wake, lakini pia tuambie tahadhari gani bwana Manyanya achukue ili asije akanasa kwenye 17 kama 16 za kaka Kawina.